Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tunakutana hapa. Leo nipo na exclusive interview na mwanadada Aggy. Na imani sura hii kwako sio ngeni. Yule mwanadada ambaye kwenye swala la mahali anataka milioni 500. Bila milioni mia ngapi sijui haigizi. Unakumbuka mpaka kuna kipindi aliingia kwenye mambo ya mziki, akawa anafanya mziki pia. Lakini all in all tuko naye leo hapa, tutaongea mengi zaidi. Kwa nini hatumuoni tena kwenye mziki, hata uigizaji napo hauna spidi kivile, lakini tupo naye mitandaoni kila kukicha na lakini leo nimemfuata kabisa kwenye duka lake hapa la mambo ya nywele. Aggy, mambo?
Poa.
You good?
I'm good.
Nasikia kipupwe fulani hivi, harufu fulani za kunukia sana, Aggy Luxury Hair hapa.
Of course, lazima. Ndo maisha.
Hii ndo ofisi yako.
Yeah, hii ndo ofisi yangu ya nywele. Yeah, soma ni ofisi yangu tu moja. Hii ndo ya nywele tu.
Labda tuanzie hapa. Kwa nini umeamua kuanza kufanya biashara ya nywele, sio biashara zingine? Labda wengine tunaona wanapika kina Shilole, kina Shabweti, wengine wanauza nguo, akina Wolper. Kwa nini umeamua kufanya nywele labda?
Unajua mimi napenda urembo eh? Sana sana sana. Alafu mimi naamini katika mwanamke mrembo, nywele ndo kitu cha kwanza. Yaani hata uwe mweusi, hata uwe sijui una mabakabaka usoni, lakini nywele tu ukiwa na nywele nzuri na kubeba inafuta kila kitu. Kwa hiyo nywele ndo urembo wa mwanamke. Kwa hiyo na mimi kwa the way napenda urembo, napenda dada wao wanaonekana vizuri, basi nikaamua kuwaletea bidhaa kama hizi za nywele.
Okay, labda tuanzie hapo kwako. Hiyo ni nywele ambayo imetoka hapa kwenye duka lako ambao unayo kichwani.
Exactly.
Hiyo shilingi ngapi inaenda labda?
Hii ni 750,000.
700,000?
Na hamsini.
Na kwa mfano mwanamke mkiweka nywele kama hivyo unakaa nao kama baada ya muda gani hivi ndo unaitoa?
Inategemea, jua kuna installation, normal installation, kuna installation by cap. Kwa hiyo inategemea na wewe unaweka installation ya bei gani. Kwa hiyo kwangu mimi nakaa only for siku moja, ya pili natoa. Yeah.
700,000.
Exactly.
Yaani unabandika 700,000 siku moja, siku ya pili umetoa.
Yeah, natoa kwa sababu mimi sipendi kurudia nywele. Yaani kama hii nimevaa leo asubuhi, kifika kesho asubuhi naweka nyingine, hii naiweka pembeni, nimeshamaliza matumizi yake.
Kwa hiyo kwa wiki roughly unatumia kama shilingi ngapi hivi kwenye nywele?
Inategemea siku nyingine navaa za 100,500, siku nyingine nikijisikia basi navaa 80,000. Yaani inategemea na siku naenda wapi. Siku nikiamua naenda kutoa matumizi yangu ya kawaida basi navaa nywele ya 100,000, nikirudi naitoa naweka kwenye gunia na inaenda kutupwa. Kwa hiyo hivyo yani.
Hivyo ratiba yako kwa siku labda Aggy ikoje kuanzia asubuhi mpaka unavyorudi nyumbani kulala?
Kwa siku, yani kwa siku mimi huwa natoa pesa ya wiki. Nikishachukua ya wiki nikaa kwenye pochi yangu ndo natumia mpaka iishe.
Pesa ya wiki inakuwa ni shilingi ngapi labda?
Yeah. Milioni 8 ya wiki. Yeah.
Kwa matumizi gani ambayo labda kwa wiki nzima?
Sasa ndo kama hivyo, nywele hata kama nayo kwangu lakini lazima ninunue kwa sababu hii ni biashara, siwezi kuchukua tu. Kwa hiyo lazima hapo nitoe kama ni milioni 1 ya nywele au 700,000, nitoe na siku naenda wapi. Matumizi mengine kwa gari, mafuta, kula, yani vitu vingi. Yeah.
Na hiyo milioni 8 inatokeaga labda kabla wiki haijaisha, hela imeisha, au inakuwaga vipi? Inakuwaga inatosha kabisa kwenye wiki nzima?
Wakati mwingine haitoshi. Wakati mwingine naweza nimetumia siku tatu tu milioni 8 ikaisha yote. Inategemea na siku hiyo naenda wapi, nafanya nini. Kwa hiyo kuna siku naweza kutoa milioni 8 ya wiki, ikafikia siku tatu imeisha, inabidi nitoe tena milioni 8 nyingine. Yeah.
Wewe kwenye pochi yako ukitembea au tembei na chini ya shilingi ngapi kwenye pochi yako
Milioni 10.
kila siku?
No, kwa wiki. Kwa siku labda milioni 2 siwezi kuacha kuwa nayo kwenye pochi. Yeah.
Da, isha kutokea labda situation imekubanabana ikabidi uende kukopa sehemu ili uweze kufanikisha mambo yako, kukopa pesa.
Kukopa? Mimi sikumbuki hata mara ya mwisho nimekopa lini. Yaani, sidhani, sijawahi kukopa mimi kwenye maisha yangu. Toka nizaliwe sijawahi kukopa. Sijawahi.
Kwamba wewe shida siku zote hazikufuatage, wewe unakuwa uko sawa.
Mimi sisemi shida zinipata, lakini sikopi. Yaani sijawahi kukopa. Shida gani ya kufanya mimi nikope? Kama mimi naweza kutumia milioni 8 kwa milioni 8 kwa wiki, sasa shida gani ya kufanya mimi nikope?
Kwa hiyo ile kauli ya mwanamke madeni kwako haina nafasi.
Yaani mimi sikumbuki kwenye maisha yangu kama nishawahi kuwa na madeni wala kukopa wala hata kuwazima tu kama nitarudisha baadaye, sijawahi. Sijawahi.
Una maisha mazuri Aggy.
Sawa, naona upo kwenye kiwanda cha kuuza nywele na tunajua kuna watu maarufu wengi wanauza nywele. Labda kabla hujafungua duka lako, wewe ulikuwa unapendelea sana kuchukua nywele kwa nani ambaye ni mtu maarufu tunamjua?
Mimi nywele zangu kwa sichukuagi hapa. Nywele zangu zote mimi huwa naagiza. Yeah. Naagiza natumiwa. Kwa hiyo kwa hapa mimi sijai kununua nywele. No.
Sawa, tunawajua wauza nywele maarufu kama Jonijo, kuna Aristote, kuna wasichana wengi wanauza nywele pia. Wewe mtu gani hapa ambaye biashara unaona huyu anaua sana? Kuna Twalib, Uncle T.
Mimi kwa kweli wote waliotaja sijaona, labda Aristote maybe. Ndio kidogo nywele zake zamani zamani zilikuwa nzuri.
Kwa Aristote hapo hapo wanasema siku hizi Aristote kama amepotea hivi.
Aristote hana kitu, kafulia. Hamna kitu, ndio maana akapotea.
Mzee wa space. Unajua ana bonge la mjengo yule, unasemaje amepotea?
Sasa wewe unajua kama la kwake. Wewe unakaa gani kama ni jengo lake? Mimi sijai kuona akionyesha hati. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kama ni jengo lake. Inawezekana kapanga. Yeah.
Ya Mwijaku wewe kwa ulivyoiona unaamini ya kwake sio ya kwake?
Mwijaku. Yaani msikae mkaamini Mwijaku. Mwijaku kila anachokiongea kama neno 10, nusu ya neno ndio la ukweli. Kwa hiyo hata Mwijaku mimi siamini kama kwake kabisa. Katika mtu ambaye simwamini ni Mwijaku wa kwanza.
Aggy vipi lakini wewe michezo unacheza mambo ya upatu yale?
Mimi siwezi kucheza upatu hata iweje kwenye maisha yangu. Upatu hapana, na siwezi kucheza.
Ulisha kuzisikia lakini hizi story?
Mimi sijai kusikia, ndio kwanza nimesikia juzi. Sijai kusikia kama kuna upatu. Juzi ndio nimesikia lakini sijai kusikia.
Ulivyosikia umejifunza kitu gani labda?
Najifunza kwamba kumbe kuna watu ujue akili zao kidogo haziko sawa. Kwa sababu unachukua hela yako unaenda kumpa mtu akuwekee. Halafu ifike sweet mwezi, alafu akachukue za huyu, za yule, za yule akupe wewe. Ina maana hiyo muda wa mwezi, hiyo hela ambazo ya huyu na huyu, kwa nini usingejiwekea wewe mwenyewe? Au kuna mabenki siku hizi. Benki zipo na very safety. Kwa nini usipeleke pesa zako benki? Kwa nini wewe unachukua kwanza unasubiri hela mtu akuwekee ambaye humjui, akifa hela yako itakuwa ina maana imepotea. Akikutapeli, utaenda kushtaki wapi? Ina maana huu ni upungufu wa akili. Kwa nini ucheze upatu?
Kwamba wewe unawashauri nini sasa wale ambao wanacheza michezo?
Mimi nawashauri watumie safety way ambayo ni benki zipo na kuna huduma zingine ambazo ni very safety one. Weka pesa zako huko. Kama wewe una malengo kweli, sehemu unaweza kuweka hela zako wewe mwenyewe ukajitegea kwamba malengo yangu mimi mwezi baada ya miezi 6 nataka nifanye kitu hiki. Baada ya miezi 6 nifanye kitu hiki. Chukua hela zako hizo ambazo unazozituma kwa watu, kama ni kila siku, kila wiki, ziweke wewe mwenyewe. Tafuta draw yako nzuri, weka pesa zako. Baada ya miezi 6 angalia pesa zako ziko kiasi gani, timiza malengo yako.
Lakini wanasema michezo kwa upande mwingine inasaidia, unajua unakuwa unaweka hela ambapo inakuja kuwa hela yako nyingi kwa sababu ukiweka mwenyewe kuna kutumia na vitu kama hivyo. Mfano DJ Ali B ni mtu ambaye asha kutoa mifano kwamba mimi ni mwanaume lakini mafanikio yangu nacheza michezo.
Huyu anapotosha watu, anatakiwa aulizwe vizuri. Hiyo mchezo anacheza ni ipi?
DJ Ali B unamjua lakini mzee wa miluzi.
Namjua, lakini hiyo anachokiongea si cha ukweli. Hakuna mtu anafanikiwa kwa kucheza upatu. Hakuna mabilionea yoyote mwenye pesa eti amefanikiwa kwa kucheza upatu. Haiwezekani. Ndio maana watu wengi wanatapeliwa, kesi hizo zipo nyingi sana polisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unampaje mtu pesa kiholela? Unaandikishwa mkataba ambao hata mwanasheria hakuna, hayupo. Pesa yako ikipotea, utaenda kushtaki wapi? Ukienda polisi wanakwambia wewe ulipeleka mwenyewe. Mwanasheria yuko wapi? Benki uzijui. Yaani hata elimu uelewa kawaida, kwa sababu benki kila siku wana advertise, wekeni pesa zenu very safety, weni kitu cha kiserikali. Peleka pesa zako benki. Kama benki huiamini, utaamini mtu binafsi? Yeah.
Hivi sakata la Hamisa na RUSHYNAH umeliona huko mitandaoni? Kwa wewe mtu wa mitandao.
Nimeliona ya.
Uko upande gani wewe, kwa Hamisa kwa RUSHYNAH?
Mi siko upande wote kwa sababu wale ni wanawake wenzangu. Alafu cha pili, kwa vile ilivyotokea ni vitu vya kawaida tu. Wanawake wenyewe hulka ni, yani kuna hulka ya wivu ipo. Kwamba yule mtu ambaye yuko pale labda ameolewa, rafiki yangu, tushazoea kuwa wote single, tuna maisha yetu fulani. Kwa mwenzangu kaolewa na maana kaniacha mwenyewe. Kuna wivu fulani kapo. Yeah.
Rushyna ameomba msamaha kwa Hamisa. Unahisi Hamisa atamsamehe the way watakuwa urafiki kama mwanzoni walivyokuwa?
Mimi sidhani kama urafiki utakuwa kama mwanzoni. Kwa sababu ukishamwona mtu anakusema kwa ubaya, maana huyo ni adui, sio rafiki. Kwa hiyo huwezi kumsogeza tena karibu. Na ukimsogeza karibu, maana yake nyie mna vitu mnavyofanya pamoja, mnajuana. Mpaka mtu ameamua kutoa siri zako au kusema vibaya kwa kitu chako cha mafanikio. Na maana huyo ni mtu wa kumweka mbali sana, wa kumkimbia. Yaani ni adui mkubwa sana ambaye baadaye atakuja kufanyia kitu ambacho sio hicho tu.
Wewe kwa haya yaliyotokea, Rushyna unaweza ukamuelezea ni mtu aina gani?
Mimi kwa kweli sijawahi kumfuatilia. Sijawahi kumfuatilia wala sijawahi kujua anafanya nini, anaishi vipi, ni mtu gani, simfahamu. Mimi namuona tu kwenye mitandao. Yeah. Hamisa ni binti ambaye ameinspire watu wengi actually katika masuala yake ya mitindo na maisha mengine. Kwa hiyo mi pia namuona tu kama naona kwenye mitandao. Hivyo hivyo.
Hamisa amekuinspire chochote?
Hapana. Hajawahi kuniinspire kwa sababu tuna vision tofauti.
Unamaanisha nini hapo vision tofauti?
Kwa sababu yeye ana inspire watu ambao wanafuatilia urembo. Maybe like mavazi ndio kitu ambacho nakiona kwake sana sana. Lakini kwa upande wangu mimi mavazi sio priority. Yeah. Kwa hawezi kuwa mtu ambaye namfuatilia. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.